Wakati huu asante sana kwa kukubali kujiunga na sisi kupitia kipindi hiki ashirafu, kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakufunza mengi kabisa kuhusiana na kilimo. Najua popote ulipo umeshikilia kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Tunakuenzi wewe kama mwanafunzi wetu, tunakupenda sana na najua unapenda kusoma na sisi, na bila wasiwasi nimekuja hapa kubwa ni kukufahamisha mengi ambayo yanatukia katika taifa la Kenya. Udongo ni muhimu sana, hasa unapoanza safari ya upanzi. Je, unajua kuna umuhimu wa kufanya zoezi la kupima udongo wako, kujua rutuba yake, kujua magonjwa yake, kuelewa pH na vile vile kujua tindikali au acidity, watu wanasema hivyo kwa lugha ya Kiingereza. Bila wasiwasi, karibu sana katika kipindi hiki. Tutakwenda takriban dakika 45 kwa kuchambulia mengi kuhusiana na makala mbalimbali ambayo tumekuandalia siku ya leo, lakini kwanza lazima nikufahamishe kile ambacho unafaa kufanya katika shamba lako wakati unapania kupima udongo wako. Karibu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer. Tazama makala yafuatayo. Ni wakati mwafaka kwako kutufuatilia kupata kufahamu mengi kuhusiana na kipindi cha Kenya's Gold, lakini tumezungumza sana kuhusiana na kukagua udongo katika ardhi yetu. Mbona tunakagua? Je, kuna umuhimu wa aina gani katika kukagua kule? Kuna mtu ambaye ana muinuko katika shamba lake, kuna mwingine anajua kwamba shamba lake ni tambarare, na mwingine vile vile anafahamu fika kwamba kuna sehemu ambayo imekwenda chini, imeteremka kabisa. Tunafanyaje wakati tunapima? Itakuwa ni raha. Kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Tunakuenzi wewe, soma na mimi, usikwende popote, maana kuna bingwa hapa ambaye atatuelekeza sana tupate kufahamu anajuaje kuhusiana na masuala ya upimaji, ukaguzi wa udongo katika shamba letu. Soma na mimi. Bingwa, vipi?
Sijambo.
Salama?
Salama kabisa.
Nashukuru sana na asante pia kwa kukubali kutupokea siku ya leo katika shamba lako hapa.
Nashukuru. Asante.
Ningependa sana ujitambulishe, utuambie jina lako, sehemu tuliko na kubwa ambacho unakifanya katika shamba.
Asante sana Terer kwa wakati huu tena.
Okay.
Kwa jina naitwa Boaz Waswa. Mimi ni mtafiti wa udongo, nafanya kazi kwenye shirika la Alliance Bioversity International and CIAT ambalo ni shirika la kimataifa la kufanya utafiti wa udongo, na kuna mambo mengine ambayo pia tunashughulikia kwenye jumba la ICIPE.
Good.
Ndiyo.
Wakati umetaja hayo yote, kuna mtu ambaye anakusikiliza kwa mara ya kwanza ukitaja kuhusiana na utafiti wa udongo.
Ndiyo.
Umuhimu wa kufanya utafiti wa udongo ni upi?
Kufanya utafiti wa udongo ni jambo muhimu sana kwa sababu udongo ndio uti wa mgongo wa kilimo. Na hivyo tunafahamu kuwa lazima tuhakikishe kuwa udongo wetu tumeutunza kwa njia ambayo inafaa ili uweze kuendeleza kilimo. Hapo ndio pale kama binadamu ni vyema kujua afya yako, ujipime, ujue una magonjwa gani ama una shida gani ama mwili wako uko namna gani, ili hata ujue lishe gani ambalo utaweza kutumia, sio? Hivyo hivyo mimea inahitaji kujulikana inahitaji rutuba zipi kwenye udongo, na hivyo ndio sababu tunafanya ile tunasema soil testing, kuweza kupima udongo, kujua huu udongo una rutuba zipi, na hizo rutuba tukilinganisha na mmea fulani ambao pengine ni mmea fulani ambao mahindi pengine maharage pengine ni kahawa ama ni mmea upi, unahitaji rutuba zipi, na hizo rutuba zipo kwenye mdongo ama hazipo.
Good.
Hiyo ni sehemu moja ambayo tunafanya upande wa soil testing.
Kabla nikuachilie, wakati nafanya utangulizi wa kipindi nikasema kwamba kuna mtu ana muinuko katika shamba lake, sehemu mteremko na sehemu tambarare. Je, kuna tofauti gani wakati tunafanya ukaguzi? Na vile vile unitajia wakati nimeweka mbolea mbuji katika shamba na kwingine sijaweka, na kwingine kuna nyasi, kwingine hakuna, tofauti ipo wapi?
Sehemu tofauti za shamba zina rutuba tofauti, na hivyo wakati unafanya ile tunafanya soil testing ama ukaguzi wa rutuba ama kuangalia, lazima tuweze kujua kuwa ni sehemu ipi, tuweze kujua sehemu hii nimeitumia miaka hii ya nyuma kwa pengine kupanda nyasi, sehemu hii imekuwa upande wa upanzi, Sehemu hii imekuwa nimeweka mbolea juzi ama sehemu hiyo. Kwa sababu hizo sehemu tukizipima tutapata kuwa rutuba zake zitakuwa tofauti. Na hivyo ni vizuri kuelewa. Pia kuna zile sehemu ambazo ni za muinuko kidogo, sehemu ambazo ni tambarare, sehemu ambazo ni ambazo zina mteremko. Ni vema kujua ili uweze kugawanya shamba lako kwa njia ambayo naweza sema nitachukua sample moja kwenye sehemu hii, kwenye sehemu hii, kwenye sehemu hii, ili kuhakikisha kuwa napata uhakika wa namna ya udongo kwa zile sehemu tofauti tofauti. Na pia ni vizuri kuepuka sehemu kadhaa ambazo zisije zikakosesha ile results ambazo unapata ama matokeo yale ambayo unapata ya udongo, kwa sababu ukichukua sample kwenye sehemu ambapo umeweka mboji hivi karibuni, itafanya matokeo yawe tofauti na sehemu nyingine ambayo haikuwa na mboji.
Good. Wakati nafanya utafiti kuna neno nimekuta stratification, hasa katika ukuzaji na utafutaji ukaguzi wa udongo, neno hilo linamaanisha nini?
Ndio hiyo ambayo nimejaribu kuelezea kidogo, ambapo shamba lako utaligawanya ama kulingana na uniformity, ile ambayo nasema uniformity. Sehemu hii imekuwa ni ya nyasi, sehemu hii nyingine imekuwa ya mimea kupanda, sehemu hii nyingine imekuwa ya muinuko. Unaweza tumia muinuko kama njia ya kugawanya shamba lako ili uweze kusample sehemu ya juu, ya katikati na ya chini.
Good.
Ama unaweza gawanyisha shamba lako kulingana na mimea ambayo ama sehemu ambazo umekuwa ukikuza mimea tofauti tofauti. Hiyo itakupa sehemu za kufanya soil sampling.
Sasa najua tunafaa tufanye practical kabisa hapa.
Ndio.
Naona una kifaa mkononi, umuhimu wake ni upi? Kisha unitajie vifaa vyote ambavyo navihitaji wakati nataka kufanya soil test, na pia unieleze kama kuna wakati tunachanganya udongo kutoka kwa mteremko, mwinuko na sehemu tambarare.
Okay, sawa. Kufanya soil testing ama kufanya ile tunafanya soil sampling, kwa sababu jambo la kwanza ni kuchukua huo udongo ili kuupeleka kwenye maabara kufanya nini? Utafiti.
Najua katika shughuli yote hii unahitaji usaidizi fulani ambapo wewe utahitaji vifaa. Ni kifaa ambacho unakihitaji cha kwanza ni kipi, na unieleze kwa upana kuhusiana na vile vifaa vyote ambavyo unavihitaji shambani.
Wakati unakuja kufanya ile tunasema soil sampling, kuna vifaa tofauti ambavyo unavihitaji. Kwanza kuna vifaa ambavyo lazima uwe kwanza na kitabu chako cha kuandika yale ambayo umeweza kuona shambani. Ni jambo la kwanza muhimu kabisa, kwa sababu utaweza kuchora kuhakikisha kujua nilichukua hiyo sample sehemu gani na sehemu gani. Utakuwa pia na rula ama pengine mita kama hii ambayo unaweza kuitumia kupima kina kipi ambacho umefanya soil sampling ya kwako. Kisha uwe na ndoo ambayo ni muhimu wakati utakuwa unachukua udongo utaweka kwenye hii ndoo ili ambapo utachanganya ndio tuweze kuchukua ile sample ambayo tunahitaji. Makaratasi ya kuchukulia sample pia ni muhimu kwa sababu lazima tuweke kwenye mfuko na tuyapeleke kwenye mahabara. Na kalamu pia ya kuweza kuandika, uweze kuandika kwenye ile sampling bag ya kwako, sample ni namba ngapi, imetolewa wapi. Hizo details zote ni muhimu kwa sababu zitasaidia sana kujua hiyo sample ilitokea wapi. Mwisho kabisa, na kuna vifaa vingine ambavyo utakuwa navyo, lakini muhimu zaidi ni vile vifaa ambavyo utavitumia kuchukua huo mchanga kutoka pale. Sisi kama watafiti tunatumia kifaa ambacho kinaitwa soil auger. Hiki ni kifaa maalum ambacho kimetengenezwa, ambacho unakidungilia chini na unakisukuma ukizungusha mpaka kikachukua huo udongo wako, alafu unauchukua unaweka kwenye ndoo. Nitaweza kuonyesha kwa muda mfupi sana namna ya kukitumia.
Practical. Sasa
Lakini wakati mwingine wakulima hawana hiki kifaa, na umemweleza mkulima chukua sample ya kwako peleka kwenye nini?
kwenye laboratory.
Kwenye laboratory ili iweze kufanyiwa nini? Utafiti. Mkulima anaweza tumia jembe, na hili jembe akaweza kufanya nini?
Chimbua.
Kulima na akachukua hiyo sample ya kwake. Ama anaweza tumia ile tunaita spade na akaidungilia chini akaweza kuchukua sample ambayo atapeleka kwenye laboratory for analysis. Hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo tunahitaji, na pia unaweza kuwa na vifaa vingine ambavyo ni vya instant, yani kupima udongo kule shambani. Kuna zile scanners na kuna zile pH meters, kuna moisture meters ambazo unaweza zitumia kwenye shamba direct, isipokuwa kuna zile ambazo analysis ambazo zitafanywa nini kwenye maabara.
Kabla nikuachilie, kuna kifaa kule kinakaa kijiko.
Ndio. Aha.
Naomba uniinulie, usiogope.
Nimekiona. Kifaa hiki ndio kijiko kama hiki ni kizuri sana kwa sababu wakati umeweza kutoa sample ya kwako, pengine imekwama, lazima uifanye nini? Kuiondoa pale, ama pengine
Uchote udongo.
kuchota udongo kwenye ndoo ama wapi, kuweka kwenye karatasi.
Okay.
Pia hiki ni muhimu sana.
So, good.
Asante.
So wakati umetaja kuhusiana na pH meter, je, tunaweza ona pia
Aha. pH meter ni kifaa ambacho tunakitumia ili kupima udongo, kujua ile tunasema chumvi chumvi yake, tindikali.
tindikali,
Basi unajua wewe ni mwenyewe tindikali ipo kiwango ipi. Na hii ambayo tunayo ni ile ambayo tunaitumia kwenye shamba. Is a simple, yani ni nyepesi ya kutumia kwenye shamba kwa sababu ya kupima kujua pH ama tindikali iko kwa njia ipi. Ni kifaa kidogo, kuna aina tofauti tofauti, lakini hii ni mojawapo ya vile vifaa ambavyo tunavitumia, ambacho ni kukidungilia chini na kuweza kufanya nini? Kupima pH ya kwako. Nakidunga chini hivyo na umeweza kuset pH na itakupa nini? Mwelekeo kujua kuwa pH hapa hivi ni sehemu gani.
idadi
Hapa hivi natuambia kuwa ni 7.0 sufuri.
sufuri. Sasa wakati mwingine mkulima hana kifaa hicho, alternative yake ni gani?
Ndio. Alternative ya hii, kwa sababu wakulima hawana hivi vifaa, ndio pale tunasema tufanye soil sampling, tupeleke kwenye laboratory ili iweze kuangaliwa kule na watafiti na waweze kupa matokeo hakika, kwa sababu hiki pia ni estimation.
Laboratory.
Vifaa kama hivi vingi ni estimation, lakini matokeo zaidi mazuri tunapata kwenye test ambayo inafanyika kwenye mashirika ya utafiti ya udongo, hizo laboratories, na yapo mengi kana hapa Kenya.
Bingwa, maelezo yako yote hayo mazuri, sasa tunasubiri kuona masomo tekelezi practical, tunafanyeje?
Njoo karibu tuweze kusoma pamoja.
Okay. Nashukuru.
Soil sampling sio kitu kigumu, ni kitu ambacho tunaweza kifanya kwa urahisi sana. Kwanza tutapata angalau kama tukipata gloves.
Oh, okay. Unaona hapa?
Ziko wapi? Hizi hapa ndio. Aha. Aha. Ili tu ni kuzuia tu pengine udongo, ingaje udongo wenyewe pia ni mzuri. Kushika udongo bana,
Hata mi nataka kuomba kwa sababu ya yule mkulima yuko nyumbani hana gloves, tushike udongo, sio?
ni furaha yetu. Ndio. Tushike udongo. Ndio, tushike udongo kwa sababu kuna raha wakati unashika udongo, wakati unafanya kazi kwenye shamba.
Ah. Kweli kwenye shamba. Okay.
Sasa vifaa vyetu ni hivi hapa. Tuna ndoo ambayo tutaweka sample, kuna makaratasi haya ambayo tutatumia kuweka sample, kuna vifaa vyetu ambavyo tunavyo. Na vile tumesema, kitu cha kwanza ni kuangalia shamba, kuhakikisha kuwa tumeweza kulielewa kabisa, tumejua kuwa hili shamba lina sehemu tambarare, kuna sehemu ambayo ina mwinuko na nini. Kwa sababu mashamba yetu ni madogo, wakati mwingine sample tunaweza chukua sample chache, sio lazima ziwe nyingi kwa sababu pia gharama ipo juu, lakini tuangalie kuwa zile sehemu ambazo tunazo ziko namna gani.
Okay.
So tukija hapo hivyo, jambo la kwanza pengine tumeweza kusema sehemu hii ndio ile ambayo tunataka kufanya sampling ya kwake.
Okay.
Tuiangalie, kisha tuweze kuangalia tuseme tutachukua sample kwa njia gani. Na kuna mpangilio ambao tunachukua sample kwenye shamba. Sio kila mahali tu. Lazima tuhakikishe kuwa tumefanya ile representative sampling kwenye shamba lote. Na pale ndio pale tunasema tunachukua kwa njia ambayo inaitwa zigzag ama W. Ikiwa umechora ile herufi W, itakuonyesha kuwa utachukua moja pale juu, pande ya chini, uje pale katikati, sehemu ile nyingine na sehemu ile nyingine.
Good.
Ama tunaweza tumia njia ambayo inaitwa zigzag na tuweze kufanya sample.
Zigzag. Okay.
Ama tufanye ile tunasema grid sampling, ambapo tunahesabu pengine moja pale, moja pale, moja pale, katikati na kule kwingine namna hiyo.
Okay.
Hivyo ndivyo tunafanya representative sampling.
So utachagua gani hapa?
Tunataka tutumie mbinu ambayo tunasema ni ya zigzag. Tuchukue sample moja pale, tuchukue nyingine pale, tuchukue nyingine pale na hivyo hivyo.
Good.
Ndio.
Tuende kazi.
Haya, wakati unafika kwenye sehemu ambayo umeamua kuanzia kufanya hiyo site sampling, utaiangalia na utakuta kuwa kuna nyasi, pengine kuna nini. Ni vema kwanza kutoa hiyo nyasi ili tusichanganye hizo nyasi na nini
Na udongo.
kwenye sample ambayo tunayo, iwe mchanga ambao Uchukua, na unaweza tumia jembe ama unaweza tumia ni kama hii ya kwako, juu kidogo tu, kidogo tu juu, Bora tu tuweze kupata nini?
Ndio hii. Oh.
Ya? Iwe safi ili tuweze kujua hapa ndio pale ambapo tutafanya nini? Sample ya kwetu.
Good.
Tukishaiandaa hivyo, tutachukua kifaa chetu ambacho ni soil auger, na kile ambacho tumesema ni kwanza tujue tunataka kupima kwa kina kipi. Na kuna kina ambacho tunasema mimea zaidi inatumia rutuba kwa kina cha inchi 6 ama sentimita 20.
Okay.
Kawaida hapo ndio pale ambapo mimea ipo. Sasa hiyo tunasema ni topsoil. Kutokea hapo kuendelea zaidi inakuwa ni subsoil, udongo ule ambao upo chini zaidi. Sasa lazima tuchukue tape measure na tuweze kufanya nini?
Tape measure. Kupima.
Kupima. Kuona tape measure, ujue mahali ambapo imeanzia 0 na uangalie useme, nitapima kufikia sentimita 20 ama 6 inches.
20 ama 6 inch. Okay.
Na hizo ndio pale ambapo tutaweza kudunga hii kifaa. Tutafanya nini? Kumark, tuseme nini? Tumefikisha,
20. Bado nisongeshe ama iko sawa?
subiri kidogo. Sababu naangalia, unajua pale unaweza potea ikiwa kama uoni maandishi ya kwake pale, ni vizuri kutumia. Sasa ni kutoka hapa kufika hapa hivi sentimita 20 kutoka hapa hivi.
Okay. Acha niweke hii chini nikushikie kabisa.
Hivyo kuja kufika, tumia acha sio sita hivi.
20.
Ndivyo sasa itatuonyesha kuwa tuko nini? Sentimita 20, sio? Sasa kufikia hapa hivi tutakuwa na sentimita 20 za kupima, sio?
Good.
Yeah? Haya. Ikiwa utakwenda zaidi utakuwa unapima kwenye hiyo ni sample ya pili ambayo itachukuliwa kwenye subsoil.
Subsoil, okay.
Ndio.
Okay.
Haya, tukishahakikisha ni hivyo, tutachukua hiki kifaa ambacho ni soil auger na tunakiweka kikiwa vertical kabisa, kimesimama wima.
Okay.
Kisha tunafanya nini? Tunakidungilia chini na kuanza kuzungusha, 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 kikichukua nini? Huo udongo kwenye ile auger ambayo iko pale chini.
Okay. Ukiangalia ile sentimita
Ndio. Ukiangalia ile sentimita ambayo umesema kufikia hapo ni sentimita 20, ambapo nataka kufanya nini? Kufanya soil sampling.
kuchukua kwa lab. Okay.
Ndio.
Wakati unazungumza ukataja, nilikuwa natoa nyasi juu yake, ukasema sikwende chini sana.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunakinga nini?
Aha, wajua kwanza kutoa hiyo nyasi ni kutoa yale magugu ambayo yani tunasema ni ambayo sio udongo. Hii ni sehemu ya mimea ambayo haijaoza. Tunaitoa kidogo na kutokea hapo hivyo ndio pale tunasema topsoil inaanzia hapo hivyo kuteremka chini.
Ndio maana ukaniambia nisipitishe.
Usipitishe kwa sababu ukiendelea kuchimba unapungua, unaanza kupoteza sasa, unaanza kutoa zile kiwango cha udongo ambacho inatakana kuanzia.
Good.
Ndio. Haya sasa. Sasa ukiangalia tumekaribia surface layer na nini? Tunapata 20 cm, na hiki pia kinafanya nini? Kujaa, ya?
Okay.
Ya? Tukishafanya hivyo tunakiinua pole pole ili tupate nini?
Udongo.
Udongo ule ambao umefanya nini? Umeshikiwa
Nice.
kwenye hii sehemu.
Okay.
Sasa ukiangalia sasa tuna huu udongo ambao tumeutoa kwenye hilo shimo tukaushika hapa hivi, sio? Tuje tuweke kwenye ndoo. Udongo huu ambao tunao ni mzito kidogo kwa sababu ukiangalia is a bit clay soil.
Okay.
Ndio sababu umeona umeshikana kabisa. Na najua utatupa shida kidogo kwa sababu ya kutoa, ndio sababu tuna kifaa kama hiki.
So unaamua kutoa sepetu hapo.
Ili tuweze kukitumia.
So wakati unazungumza pia kuna soil mbalimbali.
Ndio.
Ile test inafanywa kwa sehemu mbalimbali huwa inatokea namna gani?
Utakuta kuwa udongo. Sasa hiyo utakuta kuwa udongo unakuja kwa ni tofauti. Udongo una rutuba tofauti kulingana na sehemu. Kuna udongo ambao pia ni changarare, Sandy soil, kuna ule ambao ni loam soil, huu ambao tunao hapa hivi ukiuangalia ni kama una gundi, gum.
Yes. Hapo najua producer wangu Karo ameshika jina gundi kidogo.
Basi gundi kwa sababu hii ni gum, more clay soil. Sasa hii ni aina tofauti ya udongo na utakuwa na properties ama tofauti tofauti kulingana na mwingine.
Okay. Good.
Ndio. Sasa tumechukua sample ya kwanza hapa.
So good.
Tumesema kuwa hili shamba ambalo tunalo tunataka kwenda kwa njia ambayo tunasema ni zigzag.
Zigzag.
Tutachukua sample moja hapa, tuchukue nyingine pale.
Okay.
Tuje tena sehemu hii ambapo inatakana tufanye nini? Sample nyingine, kisha tuifanye nini? Tuandae tena.
Shamba. Sasa nikusaidia hapa.
Aha. Asante, asante.
Bado kijana.
Kidogo tu. Sehemu kidogo tu. Bora tuitoe hivyo majani.
Na nisiende chini.
Hivyo tu iwe sawa.
Okay.
Sehemu hiyo tu moja, kwa sababu hatuendi mbali sana, ni hapa hapa tu.
Okay.
Kisha tena tuchukue sasa hiyo soil auger, alafu sasa tena ni kuidunga chini na kuanza kuizungusha upande huu mwingine, upande huu mwingine.
Unazungusha. Nikishindwa. Okay. Kwa nini sheria hiyo?
Kwa sababu ina kile kifaa ambacho ni kama drill.
Oh, okay.
Screw.
Okay.
Inaichimba iki na unashika hivi, unaisukuma chini hivi, alafu unaizungusha.
Kienda chini. Okay.
Sukuma ukizungusha hivyo, kwa sababu udongo wenyewe ni mgumu.
Hapo ngumu kidogo. Oh, sawa.
Clay soil kawaida huwa unakuwa na huo ugumu. Kuma kabisa, kuma kabisa. Na lazima kuhakikisha kuwa kama ni kima ama kina cha sentimita 20, sehemu zote ambazo unafanya topsoil sampling iwe 20 centimeters.
20.
Usizidishe na usipunguze. Ndio sasa upate representative samples ambazo zinahitajika. Naona kazi wewe.
Anaanguka bwana.
Wewe naona lazima ule sima.
Si rahisi. Niende kukula kama Waluhya bwana. Lakini sawa. Nishafika.
Haya, acha tuseme imefika hivyo. Subiri kidogo.
Ndio hiyo.
Haya, utafanya sasa kuinua sample ya kwako. Haya, utaizungusha hivyo hivyo, lakini ukiinua juu, unaizungusha ukiinua juu.
Okay, kuinua. Okay.
Ndio, ndio. Najua kwa sababu udongo umekauka sana na kwa sababu ni clay soil utakuta unafanya nini?
Nisije nikapata.
Kuanguka kidogo, lakini cha tuseme sample yetu ni hii.
Nadondosha.
Tuchukue tena sepetu iweze kutusaidia
Sepetu. Okay.
kutoa huo mchanga. Ya, kwa sababu udongo ambao ni clay soil huwa unakuwa mgumu sana kufanya soil sampling kwa sababu umeshikana.
Okay.
Ndio, lakini ni vema, sio udongo mbaya, bora uweze kutunzwa vizuri utatupa nini.
Lakini si udongo baya. Okay.
Sasa umeona tumechukua pale, tumechukua hapa. Sehemu nyingine ambayo tutakwenda ni wapi?
Ni hapa.
Kwa sababu tunafanya system gani?
Zigzag. Zigzag.
Zigzag.
Okay.
Sasa tutakwenda pale.
Good.
Ndio. Na unaona kuwa tunaweka kwenye ndoo moja kwa sababu tunachukua sehemu tofauti tofauti ya shamba, tunaweka kwenye ni moja, tutakuja kuchanganya.
Ndio. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold. Umetazama yule bingwa akitufunza kabisa kuhusiana na hilo. Kile kikubwa ambacho nimefahamu sana kwake, yeye ni mzungumzaji, ni Mlumbi, anafahamu sana lugha ya Kiswahili, na pia kuna kubwa ambacho amezungumzia kuhusiana na udongo, namna ya kuangalia unapima namna gani udongo wako. Ni makala ambayo bila shaka ukizingatia utakwenda mbali sana. Ukifahamu fika kwamba katika shamba letu mara nyingi tunakutwa na magonjwa, na huenda magonjwa hayo yakatatiza sana mmea yako katika shamba, na bila wasiwasi utahitajika kuzingatia hayo yote ili baadaye uibuke mshindi bila wasiwasi. Kipindi hiki cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakufunza wewe. Kwa sasa tunakwenda mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote, salia na sisi. Asante sana mtazamaji kwa kutufuatilia. Bila shaka unaendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold. Wanasema kitu kimoja, maji uhai. Wakati unazingatia udongo wako kule shambani, bila shaka lazima uzingatie pia kwamba unahitaji maji katika shamba lako. Hata utakapokwenda kupima udongo wako, Utahitaji maji yenyewe kufanikisha shughuli zako na kuleta rutuba, rutuba ambayo baadaye itasaidia mimea yako kule shambani. Bila wasiwasi, karibu sana katika awamu ya pili ya makala yetu. Tunazungumzia upimaji wa udongo, na atakapozungumza mtaalam atatuelekeza sana kwa nini tunahitaji maji katika udongo wetu. Bila wasiwasi, shikilia kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Tazama makala yafuatayo.
Tengeza tena hapo.
Fanya
Aha. Haya, hivyo hivyo tu.
hapo itakuwa sawa.
Hapa. Hapa hivi ni sawa.
Hapo iko sawa.
Haya. Haya. Kisha tena sehemu hii tunadunga chini.
Okay.
Nafanya nini? Kuzungusha na iwe kabisa vertical, eh?
Okay.
Aha.
Wakati unataja kuhusiana na ukifanya hivyo, kuna wakati mwingine unakuta udongo ni clay namna umesema.
Ndio. Aha.
Kama mtaalamu yule mkulima afanye nini ndio ainue hadhi yake iwe rutuba na rutuba nzuri?
Udongo ambao ni clay ni huo udongo ni hivyo hivyo, eh? Umeumbwa hivyo. Kitu ambacho ni muhimu kuangalia ni kuongeza pengine mboji na kuangalia tu kiwango cha maji, drainage, ambayo yapo kwenye udongo huo, sio?
Yes.
Kisha utaweza kutumia kwa kilimo na kuongeza mbolea zingine ambazo ni za asilia na hizi mbolea ambazo ni za kemikali ambazo tunazitumia.
Okay.
Lakini bora ukuwe umefanya nini? Umefanya testing na umejua mahitaji yake ni yapi.
Umeelewa. Okay.
Ndio.
Je, kuna wakati mwingine umekwenda kufanya soil test alafu matokeo hayakuwa yale uliyotarajia?
Udongo wenyewe utaongea. Sababu sasa kama ni hayo hayo, kama hayajakuridhisha ni vile udongo ulivyo. Kwa sababu kama mbinu zote za utafiti zimefuatiliwa kwenye maabara kwa njia ambayo inahitajika na ikakupa matokeo ni hayo hayo, na umefanya kwa ustadi hiyo sampling, basi matokeo ni hayo hayo. Utayatumia kufanya recommendation, na hiyo recommendation ndio ile ambayo itafanya nini? Tutatumia baadaye.
Okay.
Sasa tukichukua hapo sehemu nyingine, ikiwa kama tutaendelea, tutakuta kuwa tutakwenda tena sehemu ile nyingine pale.
Okay.
Tutachukua sample ya mwisho, alafu tutakuja kufanya nini? Kuichanganya ili tuweze kufanya nini? Representative soil sample.
Good.
Sasa tuandae sehemu ya mwisho,
Saidie jembe.
ndio kutoa tu yale magugu ambayo yapo juu ili kutengeza sehemu hiyo iwe safi tayari kufanyiwa nini? Haya, hii nitakupa uweze kufanya ya mwisho hiyo.
Hapa ndo mwanaume anajituma.
Aha. Naidunga chini hivyo chini, kisha unaanza kuizungusha.
Iko sawa? Hii pia nafaa mtafute ya ku represent watu ambao hawana urefu sana kama sisi. Tunapambana na hali.
Clay soil huwa inashikana na ina pasuka pasuka, ndio sababu unakuta ugumu kidogo.
Good. So kumaanisha kuna time ambaye nzuri kufanya sampling.
Kawaida ndio tunafanya soil sampling wakati sio isije kuwa kumenyesha sana, kwa sababu ikiwa imenyesha sana sio vizuri.
Okay.
Tunafanya wakati mwingi wakati kuna kiangazi kidogo.
Good.
Ndio.
Na mimi nimefika.
Aha. Haya. Sawa, hebu iangalie tena. Haya, unaiona sasa?
Sawa.
Udongo huu hapa ngaji umetoka kwa sababu umeanguka kando, lakini tunafanya hivyo soil sampling, kisha tunafanya nini?
Nimechomoa.
Tunachomoa, naweka kwenye.
Ikiwa ngumu tumia sepetu hapo.
Haya.
Good stuff.
Sawa. Sasa ikiwa kama tumefanya sehemu kama 9 10 ambazo zimehakikisha kuwa tumechukua kwenye shamba lote representative areas, tutapata sample kama hii hapa, ambayo ni vizuri sasa tufanye nini?
Piga. Okay.
Kuichanganya. Kuichanganya kabisa. Umechukua zile samples za kwako ambazo ni representative areas, tutafanya kuchanganya, kuchanganya kabisa. Unaweza tumia mkono, unaweza tumia sepetu.
Sepetu
Changanye kabisa, uhakikishe kuwa umechanganyika sawa sawa. Ndio pale ambapo sasa tutachukua sample yake, kuchukua na kuweka kwenye nini?
kwenye lab.
Karatasi, sample ya kwetu.
Okay.
Na hii ambayo tunayo Karatasi hili ambalo tuko la sample, lazima tuweze kuandika mambo kadhaa kwa sababu tutaituma kwenye maabara, sio?
Okay.
Lazima tuweze kusema sample hii tutaipa nambari, serial number, kwa sababu tuitambulishe.
Okay.
Pengine kama una sample tofauti kwenye shamba utaweza kusema
Kwa ajili ya yule jamaa wa kamera naomba uandike hivyo.
Ndio, tutasema hii ni sample number 1. Sample ya kwanza, sababu utakuwa na nyingine na nyingine na nyingine.
Okay.
Kisha utakuja useme hili ni shamba la nani?
Weka Karo.
Haya.
Andika Karo kama Karo Maina yenyewe.
Shamba ni Carol Maina, sio? Tukaja tukasema tumesample kiwango kipi, kina kipi? Tukasema tumesample 0 to 20 centimeters.
20 centimeters.
Tumesample siku gani?
Okay.
Sasa ukiweza kuangalia hivi, tumeweza kusema kuwa sample hii tumeichukua ya kwanza na tumejua shamba lile ambalo tumeweza kulichukua, na ikiwa kama una GPS, kile kipimo ambacho kinafanya location, unaweza sema hii sample niliichukua kwenye sehemu hii.
Location Okay.
Kisha ni Carol Maina 0 to 20 centimeters, tarehe ambayo tumeifanya ni hii.
So hapo hatuandiki type of soil.
Udongo hapa hatuwezi kutaja kwa sababu classification yake ni tofauti baadaye.
Okay. Okay.
Lakini sasa tuna hiyo sample ambayo tumeandika hizi details ambazo pia tutaiweka kwenye nini? Kitabu chetu.
Okay.
Record ya kwangu ambayo pia nitaiweka. Nitaiweka pale record na sample ndio hiyo. Kisha tuje tumechanganya huo udongo vizuri. Ila tunaweza chukua kwa mkono, weka chini, tutaweka chini. Ukichanganya uweke. Ndio. Ndio. Na tunahitaji kama gramu 500 ambayo ita gramu 500 udongo kama huo. Sio lazima uwe wote.
Okay.
Kidogo tu. Gramu 500, kwa sababu ukiweza kuchukua na sehemu tofauti utakuta pengine hii ndoo ni nusu. Ama pengine na udongo mwingi. Uhitaji wote. Unahitaji kama nini? Gramu kama 500 hivi. Gramu kama 500 ya udongo ambao utapeleka kwenye maabara.
Okay.
Ikishafanya hivyo ni kufunga vizuri ili usimwagike. Kisha huu uko tayari kwenda nini?
Kwenye maabara.
Kufanyiwa utafiti.
Utafiti. Good.
Ndio.
Nashukuru sana. Imekuwa safari na kusema hivyo, na najua kuna maswali kadhaa yanajitokeza, na kati yazo ni kwamba kabla tuende lab, je, kuna kingine ambacho kinafanyika, labda kupanga, ni kipi ambacho kinafanyika?
Aha. Ndio. Ndio. Kunazo zile ambazo nasema analysis tofauti. Kuna zile analysis ambazo udongo utakwenda kwenye lab na utafanyiwa processing kule na iweze kutengezwa. Kuna zile analysis ambazo tunahitaji hata kubeba huu mchanga kwenye ile tunasema cooler box, kwa sababu kuna analysis zingine ambazo hazihitaji huu mchanga upate joto, uwe hivyo hivyo kufika wakati utafika kwenye maabara. Sasa kuna kile kichombo ambacho kina barafu kiasi, kinaweka vitu baridi ili huu udongo uende vile vile ulivyopatikana kwenye shamba ukifikishwa kwenye nini? Kwenye maabara.
Good. Wakati unanisubiri, kuna kifaa ambacho ulitaja hapa. Hii ningependa sana kujua umuhimu wake na tunatumia saa ngapi, na pia umetaja kitabu na rula yako.
Aha.
Naamini kuna sehemu ambapo utahitajika kuandika, sijui kama una kalamu namna umesema.
Ndio.
Pia nieleze hayo yote hapa hapa.
Haya. Sawa. Sasa wakati tunafanya soil sampling, jambo la kwanza lazima uwe na kitabu kile ambacho, kwa sababu rekodi ambayo umeituma kwenye maabara lazima pia uwe na rekodi pia ambayo unayo kulingana na samples, kwa sababu utaweza kufanya ile log ama kuandika zile samples ambazo umezituma kwenye maabara, sio? Hapo basi utakuwa na kitabu ambacho utaweza kuchora na kuandika
Exactly.
hii information ambayo tunayo hapa.
So ni S1 kusimamia S ni soil, eh?
Kuwa soil analysis, yeah? Na nimeweza kupata na sample number 1 ambayo shamba, kwa sababu shamba ni hilo moja, tutasema ni shamba la Caro
Caro Maina.
Maina. Tulikuwa na sample number 1, tukasample 0 to 20 centimeters.
20 centimeters.
Pengine tulikuwa na sehemu nyingine, shamba tofauti ama kisehemu tofauti, ambapo pia tulikuwa na sample number 2, sample number 3, sample number 4.
Hivyo hivyo.
Ikiwa kama ni moja ni moja, lakini kuwa na nini? Rekodi ya sample zile ambazo umeweza kuni.
Mezi. Okay.
Hiyo ndio umuhimu ya kuwa na nini? Kitabu cha kuweka rekodi.
Good.
Kwa sababu pia pale ambapo utatuma hii sample kwenda kwenye maabara kule, utawatumia record hii ili waweze kufuatilia
Good.
kuandamana na sample. Ikiwa maandishi yatafutika hapa, wana maandishi haya mengine.
Kuna. Good.
Na pia hii sample ambayo pia maandishi ambayo unayo, wakati mwingine pia tunaweka tag ndani ya hii sample ili haya juu yakifutika, ile ya ndani mna maelekezo kuhusu hiyo sample.
Good. Sawa sawa.
Hiyo ndio pale ambapo tunatumia notebook kuhakikisha kuwa tumeweka nini? Rekodi. Tukija kwenye hivi vifaa vingine, ni vifaa ambavyo tumesema ni vifaa ambavyo mkulima anaweza tumia for gardening, ili kupima vitu kadhaa kwa urahisi as indicators kabla hata hajafanya pengine kufanya nini, kupeleka kwenye laboratory ama as a routine soil sampling or soil analysis, kuona tu indications udongo wake uko namna gani.
Kusema. Lab. Okay.
Hii hapa ni kifaa kadogo ambako tunakatumia kufanya nini? Kupima pH. Una switch on, kana switch yake hapa hivi. Kisha kuna kifaa ambacho kiko hapa nyuma kinatuambia unaweza pima pH ama unaweza pima nini? Temperature. So tukikisukuma upande huu mwingine kinakuja kinatupa nini?
Temperature.
pH.
pH, okay.
pH.
Okay.
Tukija tunakidunga chini kwa sababu sensor yake ni hii hapa. Tunadunga chini ili tuone pH yake itasoma namna gani.
Okay.
So wakati tunaidunga chini hivyo itasoma na utakuta ni ngapi? Njoo, njoo, njoo pande hii uje uone.
Okay.
Na usije ukaking, eh?
6.5. 6.5. Nukta tano.
6.5. Sasa hii ndio pH ya udongo ambao tunao hapa. Imetuashiria kwa haraka kujua pH ya hapa iko namna gani. Lakini bado tutaipima kwenye nini? Maabara kweli.
Laboratory. Good.
Tutapima bado. Hii ni moja wapo ya kifaa ambacho tunakitumia.
Okay. Vifaa
Na vifaa kama hivi kunavyo tofauti ambavyo kama hiki kimetengezwa kwa njia ambayo pia kinatuambia huu udongo una unyevu kiwango gani.
Oh, okay.
Inakuambia dry ama pengine kama pengine ina unyevu itatuambia kama kuna unyevu ama hamna unyevu.
So hapa tayari ni dry.
Hapa inatuambia kuwa udongo wakati huu
Umekauka.
umekauka, is dry, umekauka.
Hapo.
Na joto hata wakati huu unaona ni nyuzi 30.
30.
Sasa inaonyesha kwa udongo kweli hata wenyewe umekauka.
Kweli.
Lakini kungekuwa na unyevu kidogo ingetuambia una unyevu. Lakini haitupatii kwa kiwango kile ambacho kwa exact.
Exact. Okay.
Hivi tu ni vifaa ambavyo gardeners wanaweza vitumia kwenye mashamba yao kuona.
Okay.
Haya.
Nashukuru.
Na hili ni kifaa kingine ambacho tunacho pia, ambacho pia tunafanya nini? Moisture.
Maisha
Hiki sasa nacho kinatupa kwa uhakika zaidi.
Oh, okay.
Hiki ni moisture meter ambayo pia tunakitumia, tunakidunga chini. Aha. Kisha tunabonyeza hapa, alafu kitatuambia kuwa udongo huu tukiangalia ni 25% moisture content.
Oh, so ile tayari ilikuwa inaeleza tu ni dry.
Ni dry.
Lakini sasa inatoa exact.
Hii sasa inatupa kwa kipimo.
Okay.
Ndiyo.
Nice.
Sasa kuna vifaa tofauti ambavyo mkulima anaweza vitumia kwenye shamba na kuna vile ambavyo tunafanyia kwenye maabara.
Mathalan ama kwa mfano, ukitaka kupanda mche wako Huu mche uhai wake unategemea sana udongo, na bila shaka nimeketi hapa taratibu baada ya kutazama makala ambayo tumekuletea siku ya leo kuhusiana na upimaji na kuangalia uzuri na rutuba ya udongo, na nafurahi kwamba hata nawe unazingatia yale yote mtaalamu anatuambia siku ya leo. Ametaja mambo mengi kuhusiana na namna ya kuweka mbolea mboji ambayo unahitaji kule shambani, utachanganya namna gani pia na udongo, na nafurahi kama hujatufuatilia basi ni nafasi kwako kutufuatilia, lakini kwa sasa tunakwenda mapumzikoni. Tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote, salia na sisi, tunakuenzi, tunakupenda kama mwanafunzi wetu. Karibu tena mtazamaji, tupo katika makala yetu, lakini sasa tunaingia awamu ya tatu ya makala yetu kukamilisha kabisa, baada ya wewe kuzingatia yote ambayo tulifuatilia. Kama mtoto mdogo anapojaribu kutambaa, baadaye atainuka, nasi tumekuletea nafasi murua kwamba utafahamu namna ya kutambaa, kisha baadaye uinuke kupitia makala yetu hayo yote ambayo tunakuletea. Ndiposa tunaingia katika awamu ya tatu ya makala yetu. Tazama makala yafuatayo.
Nilieleza kuwa kuna ile ambayo inaitwa scanner. Scanner ambayo siku hizi ambazo ni teknolojia mpya ya kufanya utafiti wa udongo, ambapo udongo unapigwa ni kama picha, alafu inasoma zile tunasema reflectance, alafu tunafanya nini? Tuna convert hiyo reflectance, yani ile
Yale masomo yametoka kule, una convert na ujue kwamba udongo unakaa namna gani.
tunaibadilisha, alafu inatupa phosphorus, nitrogen, calcium na hizo rutuba zingine kulingana na ile indicators ambazo imeweza kuzituma.
Indicators.
Hiyo haitumii mambo ya laboratory, bali ni kupima tu udongo na inakupa kuashiria kujua ina nini.
Okay. Tukikamilisha, muhimu sana wa kujua pH katika udongo ni umuhimu wa aina gani?
Ndio. pH ni mojawapo ya kile ambacho kinatusaidia sana, na ndio sababu nimekuja na hili karatasi ili kwanza niweze kuelimisha kidogo. Shikilia hili ili tuweze kuandamana pamoja. pH tindikali
Tindikali ni acidity.
na acidity na pH, na sasa ndio kifaa ambacho kinapima nini? Tindikali, sio?
Okay.
Sasa utakuta kuwa pH tunasoma kutoka 0 mpaka ama 1 mpaka 14, si ndio?
14.
Kufika chini ya 7 tunasema ni acidic ama ina tindikali, sio?
Acid. Okay. Yeah.
6, 7 tunasema ni karibu neutral.
Neutral.
Tukienda upande wa 8 kuendelea mwisho tunapata ni alkaline.
Alkaline. Okay.
Hii peke yake inatupa masomo mengi sana, kwa sababu kuna mimea ambayo haiwezi kufanya vizuri ikiwa udongo una asidi, na kuna mingine ambayo haifanyi vizuri huku.
Acid.
Kawaida mimea mingi inafanya vizuri kati ya 5 na 7 hapo katikati.
Okay. Okay.
Zaidi ya hapo tunapata optimal kama 6, 5.5, 6 mpaka kitu kama 7.
Good. Kuna mahali umeandika hapa how soil pH affects.
Ndiyo nilikuwa naelekea pale. Ikiwa udongo wako una acid zaidi, utakuta kuwa kuna rutuba ambazo hazitapatikana kwa mmea. Ndio umuhimu wa kufanya nini? Kutumia pH kama kiashiria kujua mbolea zitapatikana ama zile rutuba zitapatikana kwenye mmea ama hazitapatikana kwenye mmea. Wakati tuna pH chini ya 6, nitrogen, phosphorus, potassium, sulfur, calcium na magnesium haitapatikana kwenye mmea. Na unajua kuwa hizi ndio zile ambazo tunasema ni macro nutrients, zile rutuba ambazo zinahitajika kwa kiwango kikubwa kwa mmea.
Okay. Tunazihitaji kabisa.
Hizi hapa. Na pia ikizidi tena zaidi kwenda alkaline, pia hizi zinakosa kupatikana. Sasa kuna pale ambapo tunasema optimal range ya 6 hadi 7 pH ambapo rutuba nyingi zinapatikana. Huo ni upande mmoja. Kuna hizi ambazo zinahitajika kwa kiwango kidogo, zile ambazo tunasema micronutrients zinahitajika kwa kiwango kidogo. Lakini wakati kunapatikana mchanga ukiwa na acid zaidi, zinapatikana kwa kiwango kikubwa, zinakuwa zaidi, zinakuwa available kwa kiwango kikubwa ambacho kinakuwa ni sumu kwa mmea.
Okay.
Sasa ni vizuri kuhakikisha kuwa udongo wetu tunauhakikisha uko karibu neutral, ndio sasa iwe balanced, Nutrients hizi macro zitapatikana na hizi zingine pia zitapatikana kwa kiwango ambacho kinahitajika.
Kinatoshana.
Zisije kuwa nyingi sana zikaleta sumu, na hizi nazo zisikosekane kutokana na nini? Na kwa sababu ya acidity ama kutokana na
Alkalinity.
alkalinity.
Good.
Sasa hiyo ndio umuhimu wa kufanya nini? Kupima pH. It's a very critical element wakati tunaanza soil testing.
Nimeshukuru sana na najua tukiendelea hivi kuna mambo mengi yatajitokeza, na kwa sababu ya muda pia, je, nikikwenda kwingine ukute kwamba kuna udongo ambao unaachana, ugumu unatokea wapi na nahitajika kufanya namna gani ili nipate udongo wenyewe, kwa sababu si kila mahali utachota na kutumia kile kifaa.
Ndio. Ndio. Ndio sababu nikasema kuna kifaa kama jembe ambacho unaweza kutumia.
Okay.
Ukitumia kama jembe utaweza kutengeza sehemu hiyo hiyo kama kawaida, na kisha utafanya nini?
Tachimba.
Utaweza kuchimba sehemu hiyo, uchimbe kwa mviringo kabisa, ili uhakikishe kuwa ni kama kashimo ambacho unafanya. Na ukiwa na kifaa kama hiki utachukua huu udongo sehemu ile ambayo umefanya nini? Sehemu ile ambayo umeichimba. Hii ni sehemu moja ambayo tumefanya nini?
Nachimba.
Tumefanya soil sampling. Utachukua sehemu ile nyingine, utachukua sehemu ile nyingine, sehemu ile nyingine, sehemu ile nyingine. Kisha ufanye nini? Kuchanganya kabisa. Alafu ufanye nini? Utaitumia kama soil sampling ya kwako.
Okay. Tukiwa hapo chini, ni udongo huu pekee unapimwa shambani ama kuna vitu vingine?
Ndio. Tunaweza pima mambo tofauti tofauti shamba. Kuna udongo ambao tunataka kujua ni rutuba zipi ambazo zipo kwenye udongo. Hilo ni jambo la kwanza. Tunaweza pia pima udongo ndio kwa sababu ya kujua kama una sumu. Unajua kuna udongo ambao una lead. Ila yale madini ya sumu ambayo yanaitwa lead ambayo yanaweza ingia kwenye chakula. Tunaweza pima mambo kama hayo.
Okay.
Kisha tunaweza pia pima mbolea, hiyo mboji, kujua quality ya mbolea ambayo tunatumia ni ipi.
Okay.
Tunaweza pia pima mbolea ya kawaida ambayo tunanunua kwenye duka ili kujua kama ina ubora ama haina ubora. Tunaweza pia pima majani, ile tunasema plant samples, kujua mmea ambao unaashiria deficiency ama ukosefu fulani, ni ukosefu upi ambao tunauona kwenye mmea. Ukiangalia kama picha hii inakuonyesha kuwa jani ambalo ni sawa lipo green, yale ambayo yana phosphorus deficiency unakuta ni purple, potassium unakuta yana nini? Wekundu ama yellow upande wa nje.
Inakaa njano kidogo.
Nitrogen ni haswa katikati na manjano katikati na uniformity ambayo ni.
Kuna njano.
So tunaweza pia kupima kujua mimea, ukiuona sample mmea wenyewe uende upime, itakuashiria kuwa imekosa rutuba gani.
Good.
Ndio.
Nafurahi tukinyanyuka na nipe nafasi pia nizungumze na mtazamaji ambaye amenifuata tangu kule.
Asante.
Nashukuru sana kwako. Nimeshikilia hapa huu udongo ambao tumechimbua kutoka na jembe, kumaanisha kama uko sehemu ya Mombasa unajua kule ni mchanga ambao unaachana, raha sana tumia jembe. Nashukuru sana kwako mtazamaji kwa kutufuatilia kipindi hiki cha Kenya's Gold. Ni kipindi ambacho kinakufunza mengi kabisa kuhusiana na yale yote ambayo tunahitaji kule shambani. Ndiposa nasema hivi, kalamu, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Tumeandika, karatasi ndio hii, umefuata, enda tekeleza nyumbani. Tunakuenzi kama mwanafunzi wetu, na bila shaka raha iliyoje, soma na sisi. Pasipo wewe mtazamaji, sidhani kama ningeibuka mshindi katika ukuzaji kilimo na mambo mengi yanayohitaji uelewevu kuhusiana na masuala ya kilimo taifa la Kenya. Na bila wasiwasi nataraji kwamba hata nawe umenufaika kupitia kipindi hiki ashirafu, kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakufunza mengi kabisa kuhusiana na kilimo taifa la Kenya. Tumesafiri na wewe tangu tulipozindua kipindi hiki na sasa tunafika ukokoni, na naamini kwamba umesoma kabisa, ulishikilia kisimbuzi chako katika runinga ya Citizen na kuhakikisha kwamba unapata nafasi ya kusoma mengi kuhusiana na masuala ya kilimo. Nakamilisha kipindi hiki nikifurahi sana, naamini kwamba kwako utaibuka mshindi. Nisemeje sasa? Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.